Tumekuja kuzungumza na nyinyi. Kabla sijawapa madiwani kuzungumza kuwasalimia, nataka niwaambie Wanaivuna, ndani ya miaka mitano, 2020 2025, ndani ya kata yenu serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan hususan miaka minne iliwaletea kata hii shilingi za Kitanzania milioni 74 kwa ajili ya zahanati ya Ruatu. CCM oye! Lakini fedha ya idadi hiyo hiyo milioni 74 za Kitanzania, sio shilingi 74, milioni 74, hizo ni hela. Kuna mtu tangu azaliwe hajawahi kuikamata shilingi 100,000. Uongo kweli? Uongo kweli? Milioni 74 hizo hizo zikaenda kwenye zahanati ya Samang'ombe. CCM oye! Ndugu zangu, lakini serikali ikaleta milioni 69 kwa ajili ya vyumba vitatu vya madarasa na matundu 9 ya vyoo katika shule ya msingi Inunka. CCM oye! CCM oye! Lakini ikaleta milioni 49. Tunaongelea mamilioni, tunaongelea mamilioni, milioni 49 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na matundu 9 ya vyoo katika shule ya msingi Mbambila. CCM oye! Lakini serikali ikaleta milioni 82 kwa ajili ya vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Samang'ombe. CCM oye! Lakini mwenyekiti wa kata hapa kazungumza, hayo ni miaka mitano. Lakini niwakumbushe Wanaivuna, mwaka 2015 mpaka 2020, miaka mitano, serikali iliwaletea milioni 350 ndani ya miaka mitano. Lakini angalia mwaka 2020 mpaka 2025 serikali imewaletea bilioni 1 na milioni 224 katika kata ya Ivuna. Yaani ni zaidi ya mara 300 ya fedha mlioletewa 2015 2020. Tunapozungumzia bilioni 1 milioni 224, maana yake uchukue elfu kumi kumi, 122,400. Hiyo ni serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndiyo maana tunasema mchagueni Daktari Samia Suluhu Hassan, ndiye aliyeleta fedha hiyo. Lakini fedha hiyo aliileta baada ya mbunge wetu Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, baada ya kupiga kelele kule bungeni, wakaona kuna haja ya kuja Ivuna, ikaletwa fedha hiyo. Lakini fedha ililetwa kwenye halmashauri, ililetwa kwenye halmashauri ya Momba. Madiwani wakawa wanapiga sarakasi. Diwani wenu Comrade Magazeti ndiye aliyepiga figisu kwamba jamani, hapana, Ivuna tunataka kituo cha afya, Ivuna tunataka hivi. Ndugu zangu, fedha hiyo ikaja kwa msaada wa watu hao watatu, diwani, mbunge na rais. Ndio maana leo tumekuja kuwakumbusha yale yaliyofanywa miaka mitano. Lakini mwenyekiti wa kata kasema hapa, ndani ya miaka mitano ijayo tuna hii ilani mmeiona, ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. CCM ni chama bora kuliko vyama vyote Tanzania, ni chama cha Ubora na ukubwa duniani, ni chama cha kwanza kwa ukubwa na ubora Afrika. Ndio maana leo vyama vingine havina ilani, ila CCM tuna ilani. Tumetoka kwenye ilani ya nchi nzima, leo kila mkoa umetengenezewa ilani yao. Ukisoma ilani hii, ukienda kuangalia ukurasa kuanzia wa 57, 58, 59, haya aliyosema mwenyekiti wa kata yametajwa kwamba kata ya Ivuna ndani ya miaka 5 mnakwenda kujengewa shule ya mfano ya awali. Kata wilaya Momba imepewa shule 5. Miongoni mwa hizo kata 5, kata ya Ivuna ipo. CCM oye! Lakini pia kwenye hizo kurasa nilizotaja, ndugu zangu, mmepewa bahati ya kujengewa kituo kingine cha afya ndani ya miaka 5. Kata ya Ivuna mmepewa hiyo nafasi. Mkomba pia wapo, lakini Ivuna pia mpo, sababu tuko Ivuna tunaongea yale ya Ivuna. Lakini hizo barabara za kiwango cha changarawe kataja, sio katoa mbinguni, katoa hewani, yameandikwa humu ndani ya miaka 5. Sasa tunachoomba tarehe 29 Oktoba tuleteni jembe. Huyu jamaa mleteni, lakini kwa kura nyingi za kishindo. Mleteni Condestus Chalo, mpeni kura nyingi za kishindo, lakini mchagueni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunategemea kata ya Ivuna kwa mliofanyiwa na yaliyoahidiwa humu, mtapiga kura mpaka zitamwagika. CCM oye! Mkifanya hivyo, kazi ya huyu jamaa akifika halmashauri, simuona kuna madiwani wenzake wamekuja hapa, yuko Kialambweni hapo, diwani bingwa, yuko brother pale namuona kutoka Mkulwe, yuko mzee mzima pale, saluti kwako, yuko brother pale, wako viti maalum. Naamini wakifika pale halmashauri mziki utakuwa mnene, si ndio? Kuhakikisha ndani ya miaka 5 haya yametekelezwa. CCM oye!